E bwana, mtu mzima LINEX Sunday na ukatoka mafichoni na kuwasha taa ya kijani kwamba anarejea katika industry ya Bongo Flava baada ya kimya cha muda mrefu sana, na inaonekana kwamba anakuja kwa nguvu mpya, ari pia na kasi ya ajabu. Unaweza kaona tweet yake ikisema kwamba mkononi tayari nipo na ngoma zote tano zitakazopatikana kwenye EP5 yangu ambayo inakwenda kwa jina la Dunia Nyingine. Ni matumaini yangu kwamba nitaleta muziki ambao ni sahihi na nitapata sapoti ya kutosha kutoka kwenu. Alafu aka hashtag Dunia Nyingine EP kama unaweza kuona hapo katika screen. E bwana, mimi si sign out na wewe usitoke, twende na hii hapa story nzuri sana ambayo inamhusu mtu mzima LINEX na demu wa kizungu kutoka Finland. Inasemekana kwamba LINEX Sunday, mjeda mwenyeji wa Kigoma na msanii wa Bongo Flava, baada ya kuhiti na kuwa kwenye piki ya mlima wa muziki wa Bongo Flava, alipata demu wa kizungu. Si unajua tena wadada wa kizungu wanavyozimika na wajuba wenye dread. Basi ndio hivyo, mapenzi alikolea, na kama unavyojua penzi jipya tena la mzungu alafu maarufu plus mziki wa Bongo Flava umo mkononi mwako mwenyewe. Nini tena, unaona dunia yote ni ya kwako. Na duru za habari zinatanabaisha kwamba kimwana huyo ambaye ni raia kutoka Finland, bwana LINEX Sunday ndiye aliyekata utepe. Basi bwana mtoto wa Kifinland alikuwa nchini kwa project maalumu, hivyo alitakiwa kurudi kwao na kuomba LINEX waende wote kuishi huko, kuanza maisha huko Finland, kuanza maisha mapya. Basi bwana LINEX akagoma ise. Mzee baba aligoma kupanda ndege kwenda Ulaya, akasema we usinitanie, yani niache mziki, mashabiki zangu nitawaambia nini? Alidai kwamba mziki utamlipa hela nyingi kuliko kwenda Ulaya. Kwa hiyo jamaa alipishana na bahati, naweza nikasema hivyo, ya kwenda Ulaya, ingawa mzungu alimbembeleza sana, ila LINEX alichomoa kisa mziki wa Bongo. Basi muda ulipofika mzungu akasepa zake Finland na kumwacha mjuba LINEX Bongo akikomaa na muziki wake ambao leo hii kwa bahati mbaya muziki ulimsaliti LINEX. Sio msanii mkubwa tena, wala ngoma zake hazifiki mjini, wala ukitaja top 20 ya wasanii wa moto kwa sasa Bongo, jamaa hayupo kabisa. Yani design kama mchizi alibeti alafu mwindi akamla. Hatuwezi kujua kama jamaa anajuta au la, na hatujui kama jamaa anamkumbuka sana mzungu wa Finland. Hilo hatuwezi kujua. Hebu tupige chini haya, tusubiri ujio mpya wa LINEX Sunday, mzee wa alifora, mzee wa kuelimisha kupitia wimbo wa Roho katika Ndoa, akija na EP nyingine ambayo inasema kwamba Dunia Nyingine. Mi na sign out now, tutaonana katika makala nyingine, ila nakukumbusha kusubscribe kama ulikuwa unatizama bila ya kusubscribe kwa kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe yapo chini ya video hii ambayo wewe unaitizama, na usiache kugusa pia alama kengele itakayojitokeza. Katika social network tunatumia jina moja tu, yani official Abelvil. Kwa unaweza kutufollow Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Hii ni Abelvil TV, the island of hot news. Napenda sana kama utashow love kwa kulike, kucomment na kushare linki ya video clip hii. Mpaka wasaa mwingine.
Bas.